Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ikiwa ni siku nyingine tena mtazamaji wa Poncian TV, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti unaoletwa na Maria Alphonse, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti unaoletwa nami kutoka hapa Poncian TV ili tuweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea, ni habari gani ambazo zimepewa kichwa cha habari kikubwa kabisa katika magazeti haya kutoka nchini Tanzania. Gazeti ambalo nipo nalo ni gazeti la Mwananchi, nipo na gazeti la Majira, nipo na gazeti la Nipashe, nipo na gazeti Habari Leo, lakini pia nipo na gazeti la Uhuru, nipo na gazeti la Wamachinga, nipo na gazeti la Mwanasport kwa upande wa sports, lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, lakini pia nipo na gazeti la Majira kwa upande wa michezo as well. Basi ungana nami mpaka pale nitakapoenda kusema bye bye, lakini pia nikusihi tu kwamba kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari mpya pale ambapo tunaziweka. Sasa twende sambamba. Gazeti la Mwananchi leo tarehe 25 lenyewe habari kubwa kabisa imeweza kuandika Mbowe Tundu Lissu misimamo tofauti. Habari utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia kizungumkuti, lifti ikiporomoka da utata watanda. Habari utaipata kwenye gazeti lako pia. Lakini pia undani uliodai kunyanyaswa kwa askari hifadhini. Sawa, habari utaipata kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia udhibiti taka za kielektronic ni janga nchini. Lakini pia simulizi mfanyakazi alivyoguswa kiwanda kikiungua moto. Habari utaipata katika ukurasa wa 3. Lakini pia familia ya kubali kuwazika pacha waliozaliwa njiti. Bajeti ya ulinzi yapita ujenzi wa viwanda mbioni. Naam, pata nakala yako ya Mwananchi ili uweze kupata habari zote hizo ambazo nimekuletea za vichwa vya habari, basi uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari kubwa imeandika watuhumiwa mauaji ya kikatili wadakwa. Habari utaipata katika ukurasa namba 4, lakini pia ikielezea kidogo ni ya wanawake Mwanza kuhusishwa na imani za kishirikina. Habari utaipata katika ukurasa namba 4. Pata nakala yako ya Majira uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini pia lift ya poromoka da ya jeruhi, habari utaipata katika ukurasa namba 4. Lakini pia mwongozo kudhibiti ugaidi wazinduliwa, habari utaipata pia katika gazeti lako la Majira. Tanzania mlango wa Afrika katika fursa za uwekezaji madini. Lakini pia CCM yaanza kuwabana waliouza ardhi, habari hii utaipata pia kwenye gazeti lako la Majira. Basi nikikamata gazeti langu la Nipashe, habari kubwa inaandikwa kwamba mapya yaibuka wakili aliyezua purukushani, namba ya uwakili anavyotumia yadaiwa si yake. Okay, habari utaipata ukurasa namba 2. Lakini pia Dr. Slaa anika alivyoteta na Mbowe pamoja na Lissu. Hii habari utaipata ukurasa namba 4. Lakini pia Mbarawa ataja sifa 4 za mwekezaji bandari ya Dar. Habari hizo utazipata katika gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. So upata nakala yako uweze kujua kwa undani kabisa kuhusu habari hizo. Lakini pia Mongella katiba izingatie ni gazeti la Habari Leo hapa ambalo limeweza kuandika habari kubwa kabisa. Mongella amesema kwamba katiba izingatie usasa, katiba izingatie usasa. Lakini pia habari hii utaipata ukurasa namba 4. Habari nyingine ni kwamba serikali yakubali PPP bandari da. Habari utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini pia mabehewa ya ghorofa SGR kuletwa mwezi ujao. Habari hizo utazipata katika gazeti lako la Habari Leo. Nikigusia gazeti la Uhuru, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa ni kwamba vipaumbele 9 Wizara ya Ulinzi.
Gazeti lako la Uhuru, habari kubwa iliyoandikwa ndiyo hiyo hapo, utaweza kuipata katika gazeti lako la Uhuru ukurasa namba 2. Pata nakala yako uweze kupata habari hiyo. Lakini pia Arasida ataka uchunguzi wa kina lifti kuporomoka. Nikiangalia habari nyingine ambayo imeweza kuandikwa na gazeti la Uhuru ni kwamba hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi Wizara ya Ulinzi. Na pale chini wameandika ushoroba wavutia kampuni 4 za nje. Ushoroba wavutia kampuni 4 za nje. Na pata nakala yako ili uweze kujua habari hizo katika gazeti la Uhuru. Nikikamata gazeti la Wamachinga, bunge lapitisha shilingi trilioni 2.98 ulinzi na JKT. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini pia Tanzania yafungua mlango ama yafungua milango uwekezaji sekta ya madini. ACT Wazalendo kutingisha mikoa 11 bara. Lakini pia ujenzi barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro Expressway kutekelezwa mwaka 2023 mwaka 2024. Pata nakala yako ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Mwanasport, habari kubwa iliyoandikwa ni kwamba mtaani Mapro, Simba Yanga kama Ulaya. Hiyo ni habari ambayo utaweza kuipata katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Lakini pia Simba yang'oa winga Rwanda, wawili wapya wako da. Naam, habari utaipata katika ukurasa wako gazeti lako la Mwananchi, kumradhi. Lakini pia Nabi atoa angalizo kambini. Ni angalizo gani? Basi pata nakala yako uweze kujua ni vitu gani ambavyo vimetolewa angalizo na Nabi. Singida yaipora Simba beki. Lakini pia ni habari hiyo ambayo utaipata katika gazeti lako la Mwanaspoti. Nikikamata gazeti la Habari Leo upande wa michezo, lenyewe limeandika Samia apokea uwenyeji AFCON. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti lako la Habari Leo michezo. Lakini pia mashabiki Yanga wazidi kujazwa tiketi. Naam, habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 23 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia Zahir Zorro awaondoa hofu mashabiki zake. Zahir Zorro awaondoa hofu mashabiki zake. Habari utaipata katika ukurasa wa 21. Amewaondoa hofu kwenye nini na kwa sababu gani? Basi endelea kupata nakala yako. Lakini pia 120 kuchuana mashindano ya gofu. Basi pata nakala yako ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Nikimaliza na gazeti la Majira upande wa michezo, habari kubwa ni kwamba AFCON 2027 yapata baraka za serikali. Naam, lakini pia kushirikiana na Kenya pamoja na Uganda. Habari hizo utazipata kwenye gazeti lako la Majira. Lakini pia habari nyingine ni kwamba Yanga yazidi kupewa support kimataifa. Pata nakala yako ya Majira ili uweze kupata habari uweze kupata habari mpya zile ambazo zimeandikwa, lakini pia habari zile ambazo nimekugusia vichwa vya habari vimeweza kuandikwa vipi. Ulikuwa nami Maria Alphonse, asante sana kwa muda wako na nikutakie wakati mwema. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notifications pale ambapo tunaweka habari mpya. Nikutakie wakati mwema. Thank you so much for your time and see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.